Mtazamaji, shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza kukata mishahara ya wafanyikazi wake kutokana na athari za janga la corona.
Naamini kutokana na kukatizwa kwa safari nyingi za ndege duniani, huku sasa mishahara ya wafanyikazi hao ikipunguzwa kwa asilimia 50, huku miongoni mwa wanaoathirika pia akiwemo afisa mkuu mtendaji wake Allan Kilavuka.
Mjadala haukuwa kwa nini, lakini hoja ilikuwa lini, na kufikia leo si eti, lakini ni wazi shirika la ndege la KQ limeamua kupunguza safari zake za ndege kutokana na kitendawili cha virusi vya korona. Hatua hii bila shaka ni pigo kwa safari za kimataifa, lakini kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji Allan Kilavuka, hakuna jinsi, kwani makali haya ya virusi vya korona yanatikisa kila pembe ya dunia kihali na mali. Hivyo basi sharti uangalifu kutokana na amri iliyotolewa na marais tofauti tofauti.
It's not something normal, but it is a reality. We cannot be aloof to the circumstances on the ground. I'll give you an example that yesterday, the whole of yesterday, JKIA received a total of 14 inbound flights against a normal of around almost 200. And with the 14, we only had about 800 arriving passengers from an average of 5,000 normally when the airport and all the airlines are functioning normally.
Wafanyikazi walio katika kiwango cha HO6 na kuendelea wamelazimika kuenda likizo ya malipo ya wiki moja pamoja na likizo ya wiki 3 bila malipo, ili hali wale wa kiwango cha HO5 wataenda likizo ya wiki 2 bila malipo na wiki 2 na malipo.
Whatever employees will sacrifice, whatever will be removed from their salaries, eventually will still reflect as money owed to them. So that is what they said. And that is another area that we need some clarity. We are still discussing.
Huku mashirika ya ndege ikadiria hasara ya takriban bilioni 440, KQ imepata pigo ya kupoteza shilingi milioni 800 wiki 3 tu baada ya kusitisha safari za kwenda Uchina. Sasa hofu ni endapo maambukizi haya yataenea nchini na nje ya nchi. Je, wafanyikazi hawa 4,000 wa KQ hatima yao ni ipi?